Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi hivi wivu ataacha lini?
Yeye na Zari si ushasema hao ni mahasimu, kwa maana yake mpaka huenda mpaka kiama hawa hawatakuja kupatana, lakini labda watakuja kupatana siku moja. Unajua Mungu ya Mungu ni mengi sana, alafu unaweza katokea hata mheshimiwa hata rais wetu akasema kwamba dada Mange mdogo wangu, si mdogo wangu, si mtoto wangu, mdogo wake, mdogo wangu njoo uweze na wewe nikupe ubalozi, alafu akawa ni balozi naye wa wanyama, balozi wa utalii, alafu na Zari wakakutanishwa kwenye kikao cha pamoja. Sita kwa ajabu Zari anaweza kujiuzuru, sema mimi kama na Mange amewekwa, mimi najiuzuru, na kwa sababu mimi sio Mtanzania, mimi najiuzuru. Lakini ugomvi wa Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady sidhani kama utaisha, na Mange ndio huwa anamchokoza Zari. Kwa mimi, kwa upande wangu lazima niseme ukweli, Mange ni mchokozi, kwa sababu Zari mara nyingi huwaga anajibu kitu ambacho amekisema Mange Kimambi.
Sana. Hata mimi
Na Wema, labda kwa Wema Sepetu ndo Zari labda kidogo alionekana ni mchokozi, lakini kwa Mange ndo aga mchokozi, anamchokozi huyo mdada Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama wivu fulani hivi wanaoneana.
alikuwa mchokozi.
Sijui sababu ni nini.
Aache bwana Mange Kimambi.
Nani?
Aache kwa sababu ni kiongozi sasa hivi.
Ataachaje? Wewe si ni balozi tu, ni sawa na Diamond kuwa balozi wa Pepsi alafu awe na hana sauti yule.
Jua.
Yaani
Huyu ni makampuni binafsi mapepsi sijui manini. Huyu ni balozi wa nchi.
ni balozi.
Unajua unacheza na nchi, yani hapo unapozungumza na Zari, unazungumza na mkono wa serikali.
Unazungumza na waziri wa maliasili na utalii
Yani Zari, unapomwona Zari manake ana simu ya moja kwa moja kwa waziri wa utalii.
kwamba kuna kikao moja mtu anaweza kaitwa akaenda.
Ndio maana nakwambia muogope sana Zari kwenye hili taifa.
Okay, haya.
Zari kama mtu mwingine,
Kwa sasa hivi kabadilika, sio Zari yule ambaye tunamjua.
sijui niwe chawa wake.
Hataki chawa yule, hataki chawa. Ana machawa tu anamtosha wale alionao. Hataki chawa yule. Hataki chawa.
Kwa sababu pesa ambayo nao Zari akianza kula labda milioni mbili mbili ni zaidi ya miaka 500.
Kwa siku. Hapana.
Mange Kimambi bwana amekuja kumposti hapa Zari katika picha tofauti tofauti, alafu anakuja na kusema kwamba mpaka suti ilikuwa ni ayali. Anasema kwamba I swear, na hapa nilijua hivi vyote nitaviona.
Hapana. Mange Kimambi kwamba na suti ni ayali. Balozi wetu sina nkaveja si mimi kave ni kidogo ni tolee dosari, lakini nikasema hapana,
Ile suti kwani ina tatizo gani? Hebu itoe dosari.
kama vile huku chini ni pana sijui, yani imeshona kama vile vibaya huku kuna yani mguu zinatofautiana. Kuna mguu mwingine kama naona kama ni pana hivi kule kwa chini, nyingine naona kama vile mguu umepungua, ndio maana nahisi kama vile kama imekosewa labda.
Kwamba kwenye
Kuna mara tena unaona kama hiyo hapo nani uliposhonewa ni tofauti, yani unaona au ni fashion hiyo. Yani si unajua inatakiwa mstari upite kwa chini huku hivi katikati ya mapaja. Unaona, lakini mstari umepita huku kwenye goti, ule mstari wa nanili wa nguo ile, yani ule ulivyoshonwa.
Umepita pembeni.
Kwenye goti hivi, sasa ndio maana unaona kama ni ya hiari.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuitolea dosari.
Kama ni ya hiari kama Zari, kama Mange anavyosema kwamba
Si ndio wewe nyendo na nili msiompenda Zari.
wale ambao wampendi Zari, timu Zari wanakuwa na kama mfano wale timu Tanasha wanasema kwamba hii ni ya hiari kwa sababu imekaa vibaya. Lakini mimi na Zari, mbona mimi Daktari Oni na Zari ni kitu kimoja. Kitu kimoja kabisa.
Kwamba wewe
Daktari Oni na Zari kitu kimoja kabisa kabisa.
Huyu hapa akasema kwamba ungekuwa mzuri kama Zari tungekoma. Mungu naye anajua kukuumba kama Big Bomb.
Kama Big Bomb.
Kwetu umekuwa kama Big Bomb. Sasa kwamba sasa kinakuuma nini Zari kuwa bungeni?
Hatari sana.
We mwenyewe viwowo vyako vidogo kama skonzi. Unajua skonzi?
Kwanza hivi, yani kwa maana yake ni vidogo. Lakini Mange Kimambi ashakuwa mnene. Na ashakuwa mnene mnene haswa. Na akasema kwamba alikuwa ndo amejifungua mtoto wake wa pili sijui. Mwili ukajikubali, akajikuta ananenepa sana mpaka sasa hivi ndivyo unavyo kama tunavyomuonaga siku zote, akaja akaamua kupungua.
Kumbe alinenepa baada ya kujifungua.
Ya kujifungua, akaja akakonda tena, ndo mpaka si yuko hivyo. Kwa hiyo ashaye kupita kwenye ile unene fulani, alafu akaja akapungua kama vile tu alivyo Wema Sepetu.
Kwa Zari bana mtishi nishapita huko.
Kwamba umtishi au maumbo tushapita.
Nishapita sana. Nilikuwa na wowo, yani mtu akinicheki asema safi sana ndo mwanamke mtaka. Lakini nahisi baada ya kuona sasa itakuwa ni nikaishi Ulaya na watu wa Ulaya wanapenda mashepu fulani hivi. Kwa sababu unajua wazungu wengi waga ni vimodo modo, yani sasa kusema wazungu maana yake watakuonekana wanapenda watu mamodo modo sana. Ngoja mimi akajikuta amepungua kwa balance diet nini hivyo, akajikuta kaporomoka na akapata kwambia hizo shape ndo wanapenda wazungu.
Huyu sasa kwamba sasa okay, nimerudia comment sasa, kimekuuma nini? Kwa sasa kwamba wewe naye na viwowo vyako hujawahi kwamba hujawahi hata alikwa pumbavu.
Kama
Viwowo mbona wanamdili sana viwowo?
si kadogo tudogo labda. Sasa unajua wanawake nakwambia mwanamke wowo bana mjini wowo nini, sasa unajua.
Okay.
Kwa hiyo yeye anaonekana ni mdogo, lakini ashagawaambia sisi huku watu mwembamba Marekani, watu wembamba ndo tuna soko kwa wanaume. Ndio maana hata wale timu zao wasema kwamba hivi dadeni wanawapa mbinu za kudanga, msikilizeni kwamba anatuambia huku Marekani ukiwa mwembamba ndo soko unapata wanaume ndo wanapenda.
Eti dada yenu anawapa mbinu za
Kwamba dadeni wa taifa wanawapa mbinu za kudanga.
Kalani Tanzania yetu hii bwana.
Na ni hatari sana, unafiki mwingi sana.
Kwa hiyo kusema vile ndo akatoa mbinu za kudanga.
Kwamba huko mjini maana yake mnapeana mbinu za kudanga, kutaka ufanikiwe utakuwa na mwili mwembamba, usiwe bonge.
Huyu mwingine anasema kwamba wivu utakumaliza, kubali huwezi kumfikia. Kwa sasa kwamba nasikia harufu ya wivu. Sasa kwamba wivu wa nini? Kilicho na sifa sifu.
Okay. Sio na sifa achana nacho.
Usisifu. Kwa sasa kwamba yani anakunyima usingizi Zari, hata sijui ni kwa nini unateseka kweli kweli. Kwa sasa kwamba umeanza spika za baa, umwezi tajiri, anasema wewe ni mdangaji tu. Mwingine anasema kwamba unafiki pembeni, Mange wewe soko lako ni gumu sana, hata ukija Bongo demu mwembamba yani ni mwembamba, kwamba hata ukija Bongo demu mwembamba hana soko. Anasema kwamba ongeza kwamba Mange sio kwa wivu huu aise, tujifunze kutenda mazuri kwa nchi, ndio mwanzo wa kufanikiwa.
Kwa maana yake ukiwa na chuki kufanikiwa kwako ni kugumu sana.
Yeye anasema kwamba huyu anasema kwamba Mange wewe soko lako ni gumu eti mwembamba sana.
Wivu hapo. Kwamba maana yake soko lake akija huku kupata mabwana ilikuwa ni changamoto. Kwa mwache Zari, hamna, kila mtu ana type yake wanawake anawapenda. Kuna wengine anapenda vimodo hivyo, kuna wengine anapenda mabonge, kuna wengine anapenda madinglis, yani kila mtu ana kwake yani. Yani kama mtu yule mnene kabisa, mimi huyu ndo yani mtu bila kama sio mnene mimi siwezi. Kwa hata yule mnene, kuna wengine anataka kembamba, sema mimi nataka mwembamba, hata kama nyumba inaungua naweza kumbeba begani kakimbia naye. Hivyo kila mtu kwa akija naye atapata wa aina yake.
Mwingine anasema kwamba mbwa kwamba uchungu ulioje hadi umeshindwa kujizuia. Bikizee wewe, Tanzania nyumbani kwenu, ila unakufa bila kupata nafasi kama hiyo. Empty head, una mbele wala nyuma, takataka.
Timu Zari siku hizi wameshaamua wanakuja kwenye page hii kumchana makavu.
Acha.
Hawataki kumlegezea.
Mange Kimambi anaona hata kama ni kibroko nitabroko wangapi? Kuna mengine hajamfollow.
Wangapi kila siku anakuja tu comment inatembea. Tufanyeje sasa?
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.